Sio watu wa Mlima Kenya peke yake ambao hawakufurahishwa na kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua. Pia Wakenya kutoka kule Rift Valley ambako ni nyumbani kwake William Samoei Ruto, hata wao wanalalamika vile ambavyo William Samoei Ruto amemsaliti Rigathi Gachagua na kumteua Kithure Kindiki. Na wananchi wanasema ya kwamba ndani ya miaka 2 katika utawala wa William Samoei Ruto hawajaweza kushuhudia maendeleo yoyote. Na sasa kumbadilisha Rigathi Gachagua na kumweka Kithure Kindiki haimaanishi ya kwamba kuna jambo lolote ambalo litabadilika, kwa sababu wananchi kutoka kule Rift Valley bado hawana barabara nzuri, hawana maji, hawana hospitali, hawana kazi, vijana hawana kazi. Na hayo ndiyo mambo ambayo pia yanaathiri Wakenya katika sehemu zingine hapa nchini Kenya. Kwa hivyo Wakenya kutoka kule hawajui ni kwa nini William Samoei Ruto amemwimpeach Rigathi Gachagua na kumng'atua ndani ya serikali. Hata wao wameanza kuona ya kwamba huyu William Samoei Ruto kutoka kule nyumbani kwao sio mtu wa kuaminika. Hata wale wabunge ambao waliweza kuchaguliwa kutoka kule Bonde la Ufa waweze kuwafanyia wananchi kazi, hawajakuwa wakifanya hivyo, na hawawezi wakasema ya kwamba ni Rigathi Gachagua amekuwa akiwazuia wasipelekee wananchi wao maendeleo kule nyumbani. Kwa hivyo wanamkashifu William Samoei Ruto na kumwambia kwamba hajafanya vizuri, na kumteua Kithure Kindiki haimaanishi ya kwamba sasa Kenya itapata maendeleo ama kuna jambo tofauti ambalo litafanyika kinyume na vile ambavyo mambo yalikuwa yanatendeka wakati Rigathi Gachagua alikuwa ndani ya serikali. Haimaanishi ya kwamba Kithure Kindiki ataleta kazi kwa vijana. Haimaanishi ya kwamba abductions na mauaji yatakoma hapa nchini Kenya. Haimaanishi, mtazamaji wangu, corruption itaisha hapa nchini Kenya. Na pia haimaanishi serikali ya William Samoei Ruto itaacha mpango wa kuprivatize baadhi ya maliasili ya nchi ya Kenya kama vile KICC na pia kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hivyo pia wananchi kutoka kule Bonde la Ufa kwa William Samoei Ruto hawaoni umuhimu wowote wa huyu Kithure Kindiki ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Wao kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua na kuletwa kwa Kithure Kindiki hakuna manufaa yoyote kwa wananchi, kwa sababu wanachotaka wananchi ni kazi iweze kufanyika. William Samoei Ruto zile promises ambazo aliweza kuwapea Wakenya aweze kuzitimiza, lakini kwa kubadilisha badilisha viongozi bila maendeleo yoyote, wananchi wanaona ya kwamba hiyo ni kazi bure. Na pia wananchi kutoka kule Bomet ambako ni Rift Valley kwa William Samoei Ruto wanamwambia William Samoei Ruto ya kwamba tuko mapema sana, awachane na mambo ya siasa. Hii miaka michache ambayo imebaki aweze kufulfill zile promises ambazo aliweza kuwa promise wa Kenya pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anagombania ama wakati alikuwa anataka kupigiwa kura hapa nchini Kenya. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kusikia baadhi ya maoni ya wananchi kutoka kule Rift Valley ambao wanazungumza baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa na nafasi yake ikachukuliwa na Kithure Kindiki. Lakini kabla sijakuwekea mkanda mfupi na kuomba mtazamaji wangu uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Sasa mimi niko na swali kwa serikali. Ulikuwa unatuambia kwamba huyu jamaa anaitwa Riggy G alikuwa amehangaisha serikali. Sasa ametoka. Natumai tutapata maji. Natumai sisi tutapata barabara hapa Bomet. Natumai tutapata maji. Natumai hata wabunge wetu wale ambao wanakimbia kila mahali na siasa wakisema tunachunga namba moja. Sasa namba moja amechungwa na Kindiki. Kwa hivyo hata sisi kujeni mtuchunge nyumbani. Sisi tumeshangaa hata juzi mimi nimeona kwa serikali ya kwamba eti hakuna pesa yenye itakuja counties kwa hii mwezi ambayo tunaenda. Tunataka tuambie Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kama watu wa Bomet hatukuulizi mingi, tunaulizia yenye iko kwa katiba. Hatusemi kwa sababu eti president yeye anatoka the Kalenjin nation. No, we need our rights as the voters of this country. Let us be given our rights. We need the percentage of katiba. Ile katiba ambayo inasema kila Mkenya apate haki, sisi tunataka tupate haki. Barabara zetu hapa ni mbaya. Haya, kitu ingine hapa tukisema hatuna maji, tukiongea hapa hakuna maji. Watoto wetu waache andikwa kazi. Sasa serikali tunauliza, siasa I thought tulimaliza 2022. Sasa siasa ingine imekuja kwa hii mwaka.
Kwa hivyo tunasihi serikali hii siasa sasa iishe na waanze kutufanyia kazi. 2027 is around the corner, mtakuja kutuambia nini? Ile ahadi ambayo ulituahidi wakati ule mumetimiza? So swali langu na maombi yangu kwa serikali, Kindiki, umeingia kazi ndugu yangu, fanyia kazi wananchi. President, saa hii umejichagulia mtu mwenye ulikuwa unamtaka. Sasa tunangojea kazi, na kusema ukweli, tangu hii serikali tuchague, kusema tu ukweli, hakuna kitu sisi tumepata. Sisi watu wa Bomet hatujapata chochote. Wacha tuseme ukweli, ndio president hata naye ajue ya kwamba hata sisi tunahitaji maendeleo, tunahitaji hospitali huko. Sisi tuliambia tutajengea hospitali. Hiyo hospitali ambayo walisema hatutajengewa. Hatuna South Rift yote mzima hapa, yote Kericho, Bomet, Narok, hatuna mtu akigonjeka hapa kama ni saratani, unapata watu wanaenda Eldoret. Hatuna hospitali hapa na watu wetu wanapigana hapa, hata hao wabunge ambao wako hapa, hata nyinyi mkicheza mtaenda nyumbani. So wabunge nanyi kujeni nyumbani na mtutuletee salamu, mtuletee maendeleo. Unajua wabunge wa Bomet wakikuja kila mara, anakuja anatuambia mnasalamiwa na president, mnasalamiwa na president, msikuje na salamu, tumesalamika, mtuletee maendeleo. Asante sana.
Mimi nilikuwa nakaa nyuma ya Riggy G kabisa, na yale yote ambayo yametokea mimi nimekubali. Hata kwa kiwanja huwa anasemaye lazima kuna namba moja na namba mbili, na mimi nimekubali, nimeshindwa kutoka pale, lakini kitu nataka ni kite Rais wa Jamhuri wa Kenya, umepata naibu wako. Iwapo naibu Rigathi ambaye ameondolewa kutoka impeachment ametoka, alikuwa amezuia maendeleo ya Kenya wote. Mimi nasema rais wetu ambaye tuwapenda kutoka jimbo letu wa Bomet, kitu yenye tunahitaji sasa ni maendeleo. In these 3 years remaining now, tunahitaji maendeleo. Kama Rigathi alikuwa amezuia ile yetu ambayo ulituahidi sisi wa Kalenjin na watu wa Bomet wote, utuletee sasa wabunge letu, wabunge wa jimbo la Bomet wote, tunawaomba sasa, nafasi yenye imebaki ni nafasi ya kufanyia Wakenya kazi, kuanzia serikali kuu mpaka serikali yetu ya chini hapa. Tunahitaji sisi sote, kitu yenye imebaki ni maendeleo kwa raia.
Mimi tunashukuru kabisa His Excellency the President appointed his deputy yake Kindiki kuwa makamu yake ya rais, kwa sababu sisi watu wa Bomet tunaunga mkono His Excellency the President na deputy yake and Kindiki. Kindiki ni mtu wa upole.
Mtazamaji, hata Wakenya kutoka kule Bonde la Ufa kwa William Samoei Ruto pia wao wamechoshwa na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu badala ya wafanyie wananchi kazi wameanza kuzozana wao wenyewe, na wakizozana inamaanisha kwamba maendeleo yanaendelea kukwama, na haswa wale wabunge ambao waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya kupeleka maendeleo nyumbani ndio wameweza kuchangia hii impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Badala wapeleke maendeleo nyumbani, wao wanashughulika na mambo ya kisiasa ya kumwimpeach Rigathi Gachagua na ni nani ambaye atachaguliwa ili afanye kazi na William Samoei Ruto. Badala wao wafanye kazi yao ya kupeleka maendeleo nyumbani na kuhakikisha kwamba wanafanya yale mambo ambayo wananchi waliwachagua waweze kuyafanya, wao hawafanyi hivyo. Wamekuja huku Nairobi, wamekuja kwa miji mikuu, wakakwama huko na wakasahau wale wananchi ambao waliweza kuwachagua. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, ifikapo 2027 hawa wabunge ambao wamejificha sasa hivi hawataki kufanya maendeleo watarudi tena ground wakaanze kuomba kura. Na katika ile miaka 5 ambayo walichaguliwa hakuna kitu chochote ambacho walifanya. Na sasa hivi mtazamaji wangu, wa Kenya wamekuja kufungua akili na wakaanza kuelewa ya kwamba viongozi ama wanasiasa wamekuwa wakiwatumia wananchi vibaya. Wanapigiwa kura na wanaenda wanajificha. Baada ya miaka 5 ndo wanakuja tena, wanakuja kuomba kura. Lakini raundi hii mambo itakuwa ni tofauti. Wabunge wengi ambao waliweza kumuimpeach Rigathi Gachagua pale 27 ni wachache sana ambao wataweza kurudi, kwa sababu kama wanamuimpeach Rigathi Gachagua, si inamaanisha wanaweza kumuimpeach hata huyu Kithure Kindiki ama hata kiongozi mwingine ambaye atakuwa impeached pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini ujumbe ni kwamba William Samoei Ruto anaombwa ili aweze kutimiza zile promises ambazo aliweza kuwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022. Aliwapromise ya Wakenya kwamba gharama ya maisha ingeenda chini, ushuru pia ungeenda chini, vijana wangepata kazi, corruption ingeisha.
Lakini sasa hivi yale mambo ambayo yanafanyika ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anasema, kwa sababu gharama ya maisha inazidi kupanda juu, hakuna kazi kwa vijana, mambo ya corruption yanashuhudiwa kila uchao, na ni jambo ambalo linafanya William Samoei Ruto asije akachaguliwa tena ifikapo pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, hebu acha maoni hapo kwenye eneo la comment section, na pia nakuomba uweze kulike video na pia uweze kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.